Bajeti ya timu ya taifa TFF wanaweza kusema kwa maana ya component ya ufundi. Unajua ni lazima niwaambie watu wajue kwamba sisi tunachagiza mafanikio ya timu ya taifa, lakini bila kuingilia masuala ya ufundi na taratibu zao zile zingine.
Ndio.
Sisi tunaangalia vitu vingine ambavyo tumepeana. Sisi, mimi ambacho naweza kuzungumzia ni fedha ambayo tunataka tuikusanye kwenye harambee hii.
Harambee.
Kwenye harambee hii tunataka tukusanye sio chini ya shilingi bilioni 10. Hizo ndizo tunazotaka kukusanya kwenye harambee hii.
Target hiyo ya kwanza.
Kwenye harambee hii. Kwa hiyo tukipata hizo sio chini ya bilioni 10 kwa mwaka, zinatupa uhakika wa timu zetu za taifa kushiriki vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, sio Taifa Stars peke yake, na zingine.
Na zingine.
Na ni lazima niseme leo, sikusema tangu jambo hili lilivyotokea, leo nitasema. Tulipata embarrassment, tulikwazwa na kitendo cha timu yetu ya netball kushindwa kushiriki mashindano ya Afrika.
Okay.
Sasa naomba niseme yafuatayo. La kwanza, jukumu la timu hizi kushiriki kwenye mashindano ni jukumu la chama husika.
Okay.
Ukiona Taifa Stars anakwenda Ivory Coast, TFF wameweka mzigo pale.
Wameweka mzigo.
Wametafuta, wanajua wao kama ni CAF, ni FIFA, ni wapi, wanajua wao kwenye vyanzo vyao, wameweka mzigo. Timu imekwenda. Lakini pia tumekuwa na mawasiliano ya muda mrefu, muda wote. Sasa tuna changamoto kwenye vyama vingine. Vyama vingine kidogo mawasiliano yamekuwa ya kusuasua. Sasa kilichotokea kwa Chaneta ni kwamba mawasiliano yale kwanza yamekuja yamechelewa, yakaja kwa surprise. Alafu Chaneta wao bahati mbaya sio kama TFF, hawana fedha. Wanataka fedha zote zitoke serikalini.
Zitoke serikalini.
Sasa serikalini kuna utaratibu, ukija tatata unataka pesa haiwezekani. Lazima mchakato ile ifuatwe. Na nisingependa siku moja nije nining'inizwe hapa na CAG kwamba Msigwa alikiuka taratibu za fedha. Sasa pamoja, kwa sababu ya changamoto hii na nyingine, tunakwenda kufanya harambee, tukusanye fedha kwa ajili ya timu za taifa. Kunapotokea mambo kama haya, sitaki tena kwenye wakati wangu turudie timu ya taifa inashindwa kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Hili jambo halitatokea, na wale wote ambao wamekwazwa kitendo cha kuto kupeleka timu yetu ya netball kwenye mashindano ya kimataifa, nataka niwaambie hii ndio mwisho. Haitatokea tena timu yetu ikashindwa kwenda. Tumeanza na bahati nzuri wadau wameitikia, na niwaombe vyama vya michezo tufanye kazi kwa karibu, tusipeane surprise.
Ni kweli.
Mambo ya kushituana, dakika zimekwisha, puku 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 puku, nataka tukimbie kimbie, tutakwama.
Inakuwa
Hatutaki kukwama, twende vizuri. Mimi naamini Watanzania wanapenda michezo na wako tayari kuchangia, na sisi serikalini fedha tunayotenga tutakuwa tayari kushirikiana na vyama vya michezo kuhakikisha timu zinakwenda zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.